Asante sana. Mimi ni Joseph Asamba kutoka Kenya, na sisi kama Wakenya bado tunafuatilia wenzetu venye wanaendelea kule Tanzania, kwa sababu kule Tanzania hawa ni mandugu zetu na madada zetu, na lazima tuwajulie hali. Na mimi nataka kuwauliza kwamba on Tuesday tarehe 9 next week, on Tuesday tuko tayari na tumejipanga. Tunataka tuwasaidie, we shall be pushing you, tutakuwa tunawaokolea kwa mambo ya maandamano ambayo mumepanga iko Tanzania tarehe 9. Lazima hiyo maandamano, lazima nchi ya Tanzania it should come to a standstill. Mukuwe serious na hiyo maandamano ya tarehe 9, ndio huyu mama ajue kwamba Tanzania si yake, bali Tanzania ni nchi ya Wanatanzania. Nataka niulize Mama Suluhu Hassan, nimesikia jana ukishtumu mataifa mengine ati tunaingilia masuala ya Tanzania. Mama, nimesikia ukisema ya kwamba ati who are you? Na sisi tutakuuliza Madam Suluhu, who are you? Wewe unauliza sisi whom we are. Na sisi tutakuuliza who are you? Who are you to kill Tanzanians while we are watching? Who are you to kill the democracy in Tanzania sisi tukiona? Who are you to lecture us? We will also lecture you. Who are you to oppress the people of Tanzania? Who are you to oppress Africans? Mama Suluhu Hassan, it is high time that lazima you must shape up, you must wake up, and you must listen to the voices of the people. Sisi kama mataifa ya East Africa tunasema ya kwamba lazima Tanzania ikae irudi kwa line yenye ilikuwa. Sababu ambayo sisi tunaingilia masuala ya Tanzania, number one, Tanzania kuna vitu ambazo huwa tuna import kutoka Tanzania zinakuja Kenya. Tunategemeana, tunasaidiana. Wakati wewe unataka kuharibu Tanzania, unataka sisi Wakenya tutoe mahindi wapi? Wakati wewe unataka kuharibu Tanzania, unataka maharagwe tutoe wapi? Wakati unataka kuharibu Tanzania, unataka wimbi na mtama tutoe wapi? Lazima tuhakikishe ya kwamba Tanzania iko na amani, kwa sababu kuna vitu ambazo sisi hutoa Tanzania zinakuja Kenya, na kuna vitu zinatoka Kenya zinaenda Tanzania. And that is why peace in Tanzania is our concern. Peace in Tanzania is a concern among all countries in East Africa. Tanzania si yako mama. Tanzania wa Kenya ni ya watu wa East Africa. Tanzania wa Afrika. Hawezi kusema ya kwamba tunataka kusomea sisi ati si nyinyi mataifa mengine hatuingiliange masuala yenu na nyinyi mnaingilia masuala yetu. Tumeingilia masuala yenu because human rights cuts across all countries, cuts across all generations. So the moment you interfere with human rights, that is the exact moment sisi tutainterfere na masuala ya Tanzania. Kwa sababu binadamu mwenye ako Tanzania sio lazima akuwe ni Mtanzania tu. Kuna binadamu ambaye ako Tanzania naye ni Mkenya. Kuna binadamu ako Tanzania ni Muganda. Kuna binadamu ako Tanzania ni Malawi. Kuna binadamu ako Tanzania ni Mozambique. So, all surrounding countries. Kuna Mtanzania anaishi Tanzania lakini yeye ni mu USA. So lazima mataifa zingine zote zifuatilie, zijue ya kwamba amani iko Tanzania kwa sababu watu wao wako huko. Sisi tunajua Wakenya wako Tanzania wengi. Tunajua maduka za Wakenya ziko Tanzania. Tunajua biashara za Kenya ziko Tanzania. Tunajua Wakenya wameoa wa Tanzania. Kwa hivyo ni kwa nini mimi nimeoa Mtanzania alafu mama ama baba ya bibi yangu unamnyanyasa huko? Unataka mimi nisiongee? So lazima tutetee Watanzania kwa sababu we intermarry. Tuko pamoja sisi Wakenya na Watanzania, lazima tuingiliane. So lazima tuhakikishe ya kwamba Mama Suluhu Hassan umelinda nchi ya Tanzania vizuri, na kama mahali imefikia, wewe toka Tanzania. Wewe you just have to step down. Wacha kutuambia ati watu wa upinzani walikataa kwenda kwa debe ati juu ungewashinda. Sisi tuliona chenye kilifanyika Tanzania from the word go. Tuliona unachukua viongozi wa upinzani unawafungia ndani. Unachukua viongozi wa upinzani unawawekea kesi. Alafu unasema kwamba ati wakati wa kura walijitoa. Na kama walijitoa, you had powers under the Constitution of Tanzania kupostpone your election until the ground has been levelized so that wangekuja warudi muende kwa debe wote. Haikuwa vizuri. Haikuwa vizuri Mama Suluhu ukubali kwenda kwa debe na wale viongozi wa upinzani wako nje. Hatuwezi kubali mambo kama hiyo. Kwa hivyo tarehe 9 mwezi Disemba mwaka huu ambao ni Tuesday ambayo inakuja, tunaungana mkono pamoja na Watanzania wenzetu. Tunawaambia kwamba tuko nyuma yenu, mwende maandamano, kwa sababu hiyo siku ni sikukuu kule nchini Tanzania. Na kwa sababu ni sikukuu, mama huyu sio president wa Tanzania mwenye ametambulika na Wanatanzania, akae kando. Wananchi wa kawaida mjipange. Hiyo tarehe 9 holiday ni yenu, ni sikukuu yenu. Muhutubie taifa, viongozi wa upinzani wahutubie taifa, wale viongozi ambao wananchi wa Tanzania wanawaamini Watoke wahutubie taifa, sio Mama Suluhu. Sasa Mama Suluhu Hassan akae kwa nyumba ndiye ajue kwamba Tanzania si yake. Watanzania watoke nje wahutubie watu tarehe 9, waandamane. They must express their democratic right, they must express their constitutional right, and they must express themselves on the matters to do with the politics in Tanzania. Kwa sababu mama alikuwa anafikiria ya kwamba she will dictate Tanzania for all this particular time, lakini tumegundua ya kwamba Watanzania tukiwapatia support, na sisi Wakenya tumesema tunaenda kuwasaidia Tanzania, tutawasaidia mpaka nyinyi mupate uhuru wenu. It is like you are looking for second liberation. You are looking for second independence. And we are ready to support Tanzanians. We are Africans, and Africa is our business. We are Africans, we will support our fellow Africans. When Tanzania, wakati inapoingiliwa kisiasa, wakati Tanzania inapoingiliwa na serikali kisiasa, tunajua ya kwamba hiyo ni njia moja kuharibu uchumi wa Tanzania. Wakati uchumi wa Tanzania imeharibika, hapa sisi Kenya bado tuko kwa shida, kwa sababu number one, tutakosa mahali pa kuimport vitu. Number two, tutakosa mahali pa kuexport vitu. Number three, tutapata refugees wengi sana kutoka Tanzania wanajificha hapa Kenya. Wakati hali iliharibika Rwanda 1994, wa Rwanda wengi walipotelea Kenya, wa Rwanda wengi waliingia Uganda, wa Rwanda wengi wakaingia Tanzania. Kwa hivyo wakati sisi tunasema ya kwamba there must be peace, na tunataka tuhakikisha kwamba ile kitu ambayo ilifanyika kule Rwanda isifanyike Tanzania, kwa sababu we know the implications, we know the consequences. Wakati mnataka kupigana na binadamu, wakati mnataka kupigana wananchi kisiasa, the consequences sio kwenu, consequences ni to the surrounding countries. And that is why as Kenyans hatutanyamaza Mama Suluhu Hassan ukisumbua wa Tanzania. Hatutanyamaza Mama Suluhu Hassan ukiingilia haki ya kidemokrasia ya Wanatanzania. Lazima tutoe sauti yetu. Wewe pana nasomea sisi, wewe pana tengeneza mkutano yako kule Tanzania, watu tunasomea sisi, tusizungumzie Tanzania. We will speak, we will talk. Hata kama utafunga Wanatanzania mikono, hata kama utawafunga midomo, sisi tutaongea on their behalf and ensure that their plans are going through successfully. Mpaka usimame uombe Wanatanzania msamaha. Lazima usimame Mama Suluhu Hassan, uombe Wanatanzania msamaha. Na mimi najua, na hii najua vizuri kabisa, hakuna hii term ambayo umeiba hii hutamaliza. I am very sure Mama Suluhu Hassan hatamaliza hii second term. Hii term ameanza, hatamaliza. She is planning to resign. Na akiresign anataka kuacha hiyo kiti kwa mikono za vice president wake ambaye ni mtu wa familia yao. Anataka hii uongozi iendelee kwa mambo ya familia. Mimi nauliza Wanatanzania, tarehe 9 on Tuesday, you must request for constitutional reforms in Tanzania so that this mama anaweza kuwa impeached. Huyu mama akiresign, watu warudi kwa debe, Watanzania wachague president wao. Si ati mama aresign alafu mtu mwingine akuja achukue president in the name of being the vice president. Katiba ambayo iko Tanzania katiba mbaya. Mimi nauliza Wanatanzania, on Tuesday tarehe 9, nataka niwapatie idea ya kwanza. You must call for constitutional reforms na mkimbie na hiyo kitu kabisa in the whole of December, kwamba lazima mabadiliko ya kikatiba ipatikane Tanzania. Ndio sasa ikuwe ni mwanzo wa haki ya kidemokrasia, ikuwe ni mwanzo wa ukurasa mpya wa kisiasa nchini Tanzania, kwa sababu tukipata katiba mpya kule Tanzania itamaanisha ya kwamba huyu mama mwenye anawatesa huyu hata term yake inaweza isha in the next one year, ama waitishe uchaguzi mwingine on a levelized ground, kila mwanasiasa aingie kwa debe na huyu mama, ndio Watanzania wachague president wao, tujue kwamba president wa Tanzania amechaguliwa kihaki na kidemokrasia ya Watanzania na kwa mujibu wa katiba ambayo itakuwepo, kwa sababu hii katiba imepatia huyu mama kiburi sana. Hii katiba ninapatia huyu mama shida. Watanzania mnapitia shida kwa sababu katiba yenu ni mbaya. Mimi nawaomba tarehe 9 endeni muitishe mabadiliko ya kikatiba nchini Tanzania. Ndio sasa wakati mtakaa chini mzungumze mambo ya katiba, kura muitishe kura in the next one year. Ndio kila mtu sasa Tanzania ikuwe safi. Na huyu mama lazima asimame aombe Wanatanzania msamaha, kwa sababu kuua watu more than 20,000, that is a whole constituency. Bwana, hiyo mambo mama asiweke mzaha mzaha, asitusomee sisi, we are beyond that. Wacha kusomea mataifa ambayo inakuzingira, wacha kusomea mataifa za kigeni ambazo zinaona kila kitu ambacho kinafanyika Tanzania. Umegandamiza wa Tanzania, they cannot speak for themselves, and therefore we are here to speak on behalf of the people of Tanzania.
Hatutawacha wewe unanyanyasa wana Tanzania na unataka sisi tunyamaze pande hii ndio upate nguvu zaidi. Tutatoa sauti, tutapasa sauti mpaka chenye tunataka kifanyike kule Tanzania. Wewe ni mama mkumbafu aje mpaka hata unaona vijana wadogo wadogo saa hii wamekufa, wengine wanazikwa, wengine wanaenda kotini. Achilie watu ambao umeweka kwa jela. Nimeona vijana wadogo wakienda kotini kwa sababu walikuwa wanapigania haki yao, na haki yao wewe ndio umeshikilia. Hii haki, achilia vijana watembee. Wache vijana, they must exercise the democratic right. You must give them that chance to exercise the democratic right. Wacha kutesa vijana ambao ni vijana wamezaliwa jana. Patia vijana katiba mpya. Wacha vijana wajichagulie president wao. Wacha vijana wachague viongozi wao. Tarehe 9 ambao ni Tuesday next week, maandamano ambayo iko Tanzania, sisi wa Kenya we are coming to support you. Tutawasupport kwa vyovyote vile. We are coming to ensure that you are well supported so that hii maandamano itafanyika kuanzia asubuhi mpaka usiku, na kila mtu atoke Tanzania, mtu asibaki kwa nyumba, kila mtu atoke, muadhimishe hiyo siku nyinyi wenyewe, na muitishe mkutano, muitishe mabadiliko ya kikatiba, ndio Tanzania iweze kupata mwamko mpya. Asanteni sana.